Mtazamaji, sio familia pekee iliweza kufikwa na majonzi, bali wengi wanaomboleza kote duniani, mtazamaji, huku Rais William Ruto akiongoza ulimwengu kwa risala hizi. Rais kwenye ujumbe wake ameeleza kutamaushwa na kifo cha Kiptum, akisema kwamba Kenya imepoteza shujaa wa michezo aliyewacha nyota kote ulimwenguni. Taifa letu linasimama na familia yake wakati huu mgumu. Naye kinara wa Azimio Raila Odinga kwenye risala yake ameifariji familia mwenda zake Kiptum na kumtaja kama mwanariadha aliyekuwa jasiri na mwenye mfano wa kuigwa, akisema Kenya imempoteza shujaa mkubwa. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesifia juhudi za Kiptum kupeperusha bendera ya Kenya kimataifa na kuthibitisha ulimwengu kwamba Kenya ni mibabe wa riadha ulimwenguni. Wanariadha wenzake wamemwomboleza Kiptum huku Eliud Kipchoge akiitakia utulivu familia yake wakati huu mgumu, akisema kwamba Kenya imepoteza nyota iliyokuwa inakuwa kwa kasi. Naye David Rudisha naye akitaja kifo chake Kiptum kama pigo kubwa. Wengine waliotuma risala zao za rambirambi ni pamoja na balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman na mkewe Rais Rachel Ruto miongoni mwa wengine wengi.